Now, the county of Lamu is known for its richness in Swahili culture and heritage, but things have been changing. Recently, a number of multi-billion shilling projects have been channeled by successive governments, and with phase one of the LAPSSET project near completion, residents of Lamu say they are ready to take up new opportunities. Francis Mtalaki is in Lamu and now reports.
The beautiful waters along the northern coastline welcome you to the county of Lamu. And apart from the rich culture that has remained the major economic hub for many here, we sail through the islands of Kililana, some 8 kilometers deeper into the Lamu archipelago. This is the upcoming port of Lamu. The construction of 3 out of 32 berths is ongoing. A project that will open up 70% of the country. But for the locals, the issue is how are they going to take up some of the new job opportunities on offer.
Sasa hii tumejiandaa kwa watoto wamesomea engineering mbalimbali na faculty nyingine mbalimbali.
We meet Amina Mohamed Twalib on her way home. Her only hope and for the entire family is the completion of Lamu Port, a project that is being undertaken at a cost of 2.4 trillion shillings.
Mimi nilitaka kufanya nursing, but kukiwa na hiyo Lamu Port nikaona afadhali nifanye hiyo course kwa sababu ya hiyo port ambayo yaja.
Amina's parents almost lost hope when she completed her secondary education in 2013. Almost all of her classmates are now married, but she is her family's beacons of hope.
Ni wengi wanaosoma na si wengi ambao wanaendelea mbele. Wakifika high school wengine ndo basi yaisha hivyo hivyo. Sasa pengine wabahatike hiyo LAPSSET kama sisi tuchukuliwe tukaendelee mbele.
Ilinipa afueni kubwa kwa sababu mimi nilikuwa sina namna ya kumsomesha, alikuwa akae tu aolewe.
Amina was lucky to have been among the 400 young men and women who received scholarships under the LAPSSET project. Despite the challenges faced by the girl child in this part of the country, Amina embodies the hope of her people.
So far wamechukua 2 lots. First lots walichukua 220 students. Second lot ambao ni sisi wamechukua 200. Wanafaa kila yao wachukua 200 ndio ifike hiyo 1000.
Communities like the Boni who live next to the Boni forest are now beginning to embrace education. Delo Shido has just completed her electrical engineering course and he says it has not been easy.
Hivi sasa hii nikiitwa kuna installation ya nyumba, naweza kwenda kuinstall sasa wiring.
Kijana huyo alikuwa anaingia skuli kuanzia asubuhi mpaka saa 6, pengine hata chai alikuwa hajanwa, akisoma na akitoka nyumbani bado hakuna chakula nyumbani.
The LAPSSET project that is seeking to bridge the gap of poverty and limited economic opportunities can be a boost for the locals, as many of the residents here depend on tourism and fishing.
Matumaini yetu kwa upande wa Boni, sisi tulikuwa nyuma sana kusema kweli.
By the time ukitoka huko ukija ile idleness inaisha. Because uko na skills, huwezi kaa tu hivi ukasema wacha mimi nimsubiri mzee.
Many of the residents appreciate the coming of a LAPSSET project in Lamu County, but it is their expectation when the project is complete, they will receive the lion's share in terms of employment. Francis Mtalaki, KTN News, Lamu County.